Tanzania, Dar es Salaam Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Jana bwana walikuwa uwanjani, mmoja ugenini Dodoma, mwingine
Ugenini Mbagala.
Hivi ni ugenini?
Mwingine nyumbani Mbagala.
Ni nyumbani lakini ugenini.
Kwa sababu si ana uwanja wake.
Lakini wao washajimilikisha sasa, wanasema ule uwanja wao.
Na ukiangalia namna wanavyotumia unaweza kusema ni wao kuliko wao wenyewe.
Bwana, jana ushindi wa bao moja. Sasa kwa kile ambacho kimetokea jana, bao pekee la Max Nzengeli Mpia alilofungwa mapema kabisa kipindi cha kwanza mpira wakati unaanzaanza tu, Yanga wakapata hayo matokeo. Kabla ya kwenda kuangalia kauli ya Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa Yanga, nataka tujaribu kuangalia hizi kauli mbili za makocha wa Yanga na KMC. Kabla ya mchezo, kocha wa KMC Mwalin alisema kwamba Yanga haijabadilika sana kutoka msimu uliopita. Inaweza ikawa ina baadhi ya wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi, lakini aina ya uchezaji ni ile ile, kwa hiyo wachezaji wake wanajua nini cha kufanya. Alichokiongea Mwalin na kilichoenda kutokea jana ni tumeona uhalisia wa kauli yake kwenye kile ambacho kimetokea jana.
Yep, kwa sababu ukiangalia alichokisema hapo ina maana kafanya deep analysis, kawatathmini, kajua wanacheza hivi na ndo maana akagundua kwamba hawajabadilika, si ndio?
Yeah.
Style ya Yanga haijabadilika, japo kuna baadhi ya maingizo wameyaongeza, lakini wameendelea kustick na style yao. Sidhani kama ni style ya Yanga ya mwaka jana, ya Yanga karibu misimu minne iliyopita. Style yao ni hiyo hiyo ya uchezaji, japo kuna baadhi ya vitu vinaongezeka, vinaboreka kila baada ya msimu. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana yeye kuwatathmini wao na kuwatengenezea tu mpango mzuri kwa ajili ya mechi ya jana. Kwa nini? Ukiangalia jana KMC hawajacheza game yao ambayo tumeizoea. Jana KMC walisema sisi hatuji kupossess, hatuji kufanya build up kuanzia nyuma, hatutaki kukaa sana na mpira. Kitu ambacho tutakifanya, tutakuja ku set back, tutasubiri reactions za counter attack. Kwa nini wamefanya hivyo? Kwa sababu walifanya tathmini wakajua kwa style yetu sisi tukienda tukacheza na Young Africans, ina maana tutajiexpose vibaya, kwa sababu ni kama utatengeneza situation ya kupishana. Kwa maana kwamba KMC akitaka kupossess, Yanga atapress vizuri, atampokonya mpira na atamrudishia magoli. Lakini ni ukiangalia tu hiyo tayari ni sehemu nzuri ya kuanza kutengeneza game plan nzuri ya Mwalin. Lakini ukirudi pia hata kwenye hiyo kauli ukafananisha na kile walichoenda kukifanya KMC ndani ya uwanja, unapata picha kwamba Mwalin alifanya homework yake vizuri. Afu pia ni ngumu sana mwalimu kutoka kwenye kitu ambacho amezoea kukifanya. Si tunajua KMC ni timu ambayo inapenda sana kufanya build up kuanzia nyuma, kupossess sana. Na hata isipokuwa na mpira ni timu ambayo inataka kumfuata mpinzani kwake, kwa maana kuanza kumfuata kwenye nusu yake, kumpress haya, si ndio? Lakini jana kwa Yanga hawajafanya hivyo, hawajafanya build up nyingi kutoka golini kwao. Mipira mingi sana walitaka kupita juu au kwenda moja kwa moja. Lakini pia Yanga wakiwa na mpira wao hawakufuata Yanga, walisubiri kwenye nusu yao, wakafunga njia za Yanga. Ndio maana unaona Yanga walipata mtihani mkubwa sana. Kila wakienda pembeni wanamkuta Chambo pamoja na yule winga mwingine upande mwingine, wanaenda washawasaidia Lanso pamoja na Hans. Lakini wakitaka kupita katikati kuna block ya Jean pamoja na Mao mbele, nyuma yao kuna kiungo Kenny pamoja na Pasco Musa, chini kuna mabeki. Kwa hiyo walizifunga zile njia muhimu ambazo Yanga wao wanazitumia, wakataka Yanga wawape kama third mbili za uwanja, wawape theluthi mbili za uwanja possessini huko. Lakini mkianza kupossess katikati ya mistari yetu sisi tutakuwa aggressive sana.
Hivi Juma, nilikuwa nafuatilia pia Gamondi alichokiongea, anasema wakishinda bao moja watu wanalalamika kwamba Yanga haiko kwenye kiwango kizuri. Umeona? Ni kama mwalimu yeye mwenyewe anajua kwamba matamanio ya watu na pengine wanavyotazama kiubora wa kikosi cha Yanga wanatamani Yanga ishinde mabao mengi. Lakini Juma pamoja na Sistinho nawe baadaye pia utakuja kuniambia ni kama wakicheza Chama na Stephane Aziz Ki pamoja. Kama umefuatilia mechi kama mbili, kama nitakuwa sahihi, kama sio mbili tatu, wame struggle Yanga kutengeneza na nafasi ama kupata ushindi, tuseme kutengeneza nafasi wanatengeneza japo si nyingi hivyo, lakini wame struggle kupata ushindi wa mabao mengi Chama na Azizi wakiwa pamoja uwanjani.
Jana niliweza kuzungumza nikasema kwamba kwenye mechi ya jana pia walikuwa wanamkosa Pacome, si ndio?
Yeah.
Aina ya wachezaji ambao ni wazuri kwenye kuforce kwenye mazingira ya mechi ya jana ambavyo Kwa namna ambavyo alivyokuwa KMC nadhani waliwastadi vizuri, na si tu kwa upande wa KMC, ukiangalia hata mechi dhidi ya Ken Gold, wanachokifanya sasa hivi wapinzani ni kwamba tunakuwa nyuma ya mpira, si ndio? Tunaacha Young Africans wanacheza, lakini tunahakikisha pia tunatunza nishati kwa ajili ya upande wa kipindi cha pili. Msimu uliopita Young Africans wakutangulia goli kipindi cha kwanza, unaporejea basi kipindi cha pili kunakuwa kuna hatari kubwa sana. Kwa mfano kwenye mechi ya jana Chama pamoja na Aziz Ki walikuwa wanatokea zaidi pembeni, si ndio? Max alikuwa anahudumu kwenye eneo la katikati. Ilikuwa ni ngumu pia. Na jambo jingine ni kwamba Young Africans wanapotokea pembeni, ina maana kwenye maeneo ya kushoto na kulia anabaki Chadrack Boka pamoja na Yao Kouassi. Hawa wanakosa msaada timu ikiwa inafanyaje, inashambuliwa. Ukiangalia mechi ya Ken Gold, goli ambalo pengine lilikuwa pia lina sintofahamu ambalo Ken Gold ilikuwa kama vile inaonekana kwamba ni mpira ambao ulikuwa tayari ushaingia kwenye upande wa mstari. Mashambulizi mengi yanaanzia upande wa kulia ambapo mara nyingi amekuwa anacheza Yao Kouassi. Huku anakosa msaada. Unapomchezesha Stephane Aziz Ki, si aina ya wachezaji ambao timu ikiwa inashambuliwa basi anakuwa ni sehemu ya mmoja wapo kuja kumsaidia nani, Yao Kouassi. Kwenye hilo eneo pia wana miss aina ya wachezaji, lakini pia jambo jingine ukimwangalia Khalid Aucho wa msimu huu pia kuna vitu ambavyo vinalaki kwa upande wake. Anahitaji mtu ambaye pengine atakuwa anacheza wakiwa kwa pamoja zaidi. Kitendo cha Mudathir haya kwa mfano kama jana akitumika zaidi kama vile kiungo wa juu akisaidiana na Max Nzengeli kwenye eneo la katikati, anabaki Khalid Aucho pekee, ambapo naamini kwa hichi ambacho alichokuwa nacho KMC, ball position kwa Yanga asilimia 81, KMC 19. Kwa kile kile tu wangeongeza kidogo, pengine wangekuwa na ufanisi mzuri sana kwenye eneo la katikati. Kinachobaki kwa Aucho sasa hivi, ukimpita kuna vitu viwili, kama hajakufanyia faulo either kamvuta jezi mchezaji, kitu ambacho naamini ni advantage kwa upande wa wapinzani.
Kwa anachokizungumza Juma, yawezekana kwa Yanga ingekutana na timu ambayo pengine ina tuseme wako clinical kwenye counter attack, wangeweza kuadhibiwa pengine au kuonyesha madhara zaidi ya kile kilichotokea jana.
kwenye counter Jana KMC walikuwa na on target 4 kama sikosei, si ndio? On target 4 at least moja ingekuwa na Kati ya, yani tuseme tu hizo hizo on target 4.
Off target 5.
Wangekuwa clinical tuseme labda moja au mbili zingekuwa magoli. Ina maana ungeshawafunga Yanga kwa sababu counter attacks unaweza kupata counter attacks 10 on target zikawa 3, lakini usifunge goli kwa sababu counter attacks zinatafsiriwa kwenye sekunde chache sana. Kwa hiyo naelewa kwa nini hazijawa magoli, lakini kama wangekutana na timu clinical kwenye counter attacks, yani zile ambazo KMC sio timu ambayo ilifanyia kazi counter attacks kwa muda mrefu, si ndio? Ni kitu ambacho wamelazimika kwenda kukifanya. Lakini kama endapo wangekutana na timu ambayo hiyo ndo style yake ya uchezaji, mfano yes, labda ya nchi tofauti, lakini tunaweza tukafananisha kwenye mtindo huu, labda Atletico Madrid kwenye counter attacks 4 on target hawawezi kukukosa. Kwa hiyo kitu ambacho naamini ni kwamba jana Yanga wana bahati kwamba wamekutana na KMC ambayo ilikuwa inacheza kama wao, haijazoea kucheza ule mchezo wa kubaki nyuma na kucounter, si ndio? Lakini wangekutana na timu ambayo inafanyia mazoezi counter attacks, ina pattern za counter attacks zinazoelewa, ina watu ambao wanaelewa kwenye tukipokonya mpira ghafla mimi naenda kufanya nini, wangekuwa wanaelewa hivyo vitu, wangekuwa wanamfikia Diarra kirahisi sana na wangeweza kupata mabao mengi. Nafikiri jana kilichowakosti KMC kutokupata mabao ni kwa sababu ile style sio yao.
Okay.
Yes.
Bwana, kuna mjadala uliibuka wa tuzo ya mchezaji bora Ehe.
wa mchezo.
Hivi man of the match lazima atokee timu iliyoshinda, eh?
Asilimia kubwa ndio inakuwa hivyo.
Na nafikiri wanaitafsiri hivyo kwa sababu ya umeisaidiaje timu yako. Yes, kwa sababu timu Imepata nini?
Na imepata nini?
Kama timu yako haijapata matokeo ina maana hujaweza kuisaidia.
Hivi kati ya Boka na beki wa kulia wa KMC Lanso, Nani alikiwasha?
Nani alikiwasha? Kwa sababu ukisema nani man of the match timu yake haijashinda.
Lanso.
Aliyekiwasha ni Lanso fairly kabisa. Ukiangalia kwanza timu yake ilikuwa na momenti nyingi ilikuwa kwenye nini?
Kwenye kudefense.
Kwenye kudefense. Yeye kafanya ile kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Yaani kwa sababu alikuwa anakutana, kumbuka anacheza na Boka, Chama, anakutana na Mudathir, kuna muda huo upande huo Aziz Ki anaenda upande huo, lakini wote sio kwamba aliweka mfukoni, lakini alijitahidi kuwa na nidhamu kubwa sana.
Chama. Maxi.
Lanso hajapata kadi. Si ndio? Ina maana alikuwa anafanya vitu kwa ufanisi mkubwa na kwa nidhamu kubwa sana. Lakini Lanso huyo huyo, nafikiri Yanga, Lanso asingekuwa na win Jules, Yanga wangetengeneza nafasi. Japo wachezaji wengi wa KMC walikuwa wanashinda kila kitu uwanjani.
Kwenye nidhamu yao ya ulinzi. Lakini mi naamini Lanso kafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ndo mtu ambaye
Kwa sababu.